Kusema kweli, hii ni sheria muhimu kwa maana ya progress ya nchi, na ni sheria ambayo pengine wengine wanaweza wakasema kwamba ingepaswa ije kabla ya hapa, lakini mtu anaweza akajiuliza kwa nini imechelewa muda wote wa kutangaza makao makuu ya nchi kufanya mabadiliko, kwa sababu hii si dhana ngeni, imewahi kutokezea kwingine kwingi kama alivyosema hotuba ya kamati, na hata ndani ya Afrika kumekuwa na nchi ambazo zimekuwa zikiamua kubadilisha makao makuu yao. Kubadilisha makao makuu kunategemea sababu nyingi. Inawezekana ya kiusalama, inawezekana ya kibiashara, inawezekana ya kimkakati mwingine wa kuleta maendeleo karibu na watu. Kwa mfano, ziko nchi ambazo kwa kuanzia zilikuwa na mipaka yake karibu na nchi nyingine, wameondosha makao makuu kupeleka sehemu nyingine ili kuondosha uwezekano wa kutokea dharura katika nchi nyingine. Hakuna maelezo ya kina hasa kwa nini tumehamisha kwa maana ya kuja katika mji katikati ya nchi, lakini tuna assume kuna sababu ambazo zimeelekea kufanya hivyo. Sehemu kubwa tunategemea, tumejikita katika tamko la Mwalimu Nyerere la mwaka 73 kwamba angependa kuona makao makuu ya chama chake cha TANU wakati huo yanakuwa Dodoma, na halikadhalika makao makuu ya nchi yanakuwa Dodoma. Lakini tukumbuke wakati anasema hivyo kulikuwa na chama cha ASP cha Zanzibar bado kilikuwepo, kwa sababu tuliunganisha vyama mwaka 77 kwa maana ya CCM, maana ya TANU na ASP. Kwa hivyo dhana ambayo mimi naweza kuipata ni kwamba ni dhana ya Mwalimu kwa chama chake na sio dhana ya Tanzania nzima. Kwa maana hiyo, wakati huo alipaswa au kungekuwa tuoneshwe tamko ambalo alizungumza kwenda zaidi ya pale. Kwa hivyo alikuwa anakisemea chama chake. Sasa hivi kushikilia hoja hiyo kwamba ndio hoja madhubuti ya kwamba tunahamisha makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa sababu ya kauli kama hiyo inaleta utata kidogo, kwa sababu wakati ule Mwalimu alitia na swala la chama chake cha TANU. Lakini vile vile
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Ali Saleh upokee. Mheshimiwa Peter Serukamba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nitaka kumpa taarifa mzungumzaji kakaangu Ali Saleh. Mwaka 1973 nchi hii ilikuwa na chama kimoja tu.
Unaipokea taarifa hiyo Mheshimiwa Ali Saleh?
Namshangaa sahiba yangu kwamba hajui kwamba mwaka 73 kulikuwa na chama cha Afro Shirazi Party Zanzibar na kulikuwa na chama cha TANU bara. Na ndio maana nikatangulia kusema kwamba mwaka 77 vyama hivi vikaungana, ASP na TANU ikazaliwa CCM, na mimi nilikuwepo Zanzibar wakati ule na udogo wangu nilikwenda uwanja wa Amani kushuhudia. Kwa hivyo taarifa hiyo sipokei. Hilo nakusamehe kwa hilo. Sasa katika hile kuhamisha nchi ungetarajia kwamba kwa sababu ni swala la nchi, makao makuu ya nchi kuhamishwa, ungetarajia kwamba kungekuwa na kitu cha kuuliza wananchi wanasemaje juu ya kuhamishwa makao makuu ya nchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ningetarajia huko nyuma haikuwahi kufanywa, lakini ningetarajia sasa hivi kwa kupanuka kwa demokrasia, kupanuka kwa njia mbalimbali, kungekuwa na white paper. Wazanzibari kama walivyoulizwa kuunganisha vyama, wangeulizwa juu ya kuunganishwa, kuhamishwa mji kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Ndio maana nikasema tangu mwanzo dhana ya kuhamisha sio problem, kwa sababu kunaweza kuwa na sababu nyingi za kimsingi za kuhamisha, lakini hizi ni pande mbili za muungano. Unahamisha makao makuu ya nchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ilipaswa pande mbili zishiriki kikamilifu. Taarifa nilionayo Mheshimiwa Spika, sina hakika, sitaki nijinukuu, lakini katika corridors tunaambiwa serikali ya Zanzibar katika hili haikushiriki.
Tunaambiwa na watu wetu waliokuwa katika kamati, walimuuliza Mheshimiwa Waziri anayehusika na jambo hili, vipi kuhusu hili? Hakuna jawabu lililotoka ya uhakika kama Zanzibar ilishiriki. Sasa unahamishaje makao makuu ya nchi ya pande mbili bila ya popular will ya pande zote mbili zinazohusika? Sasa tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja katika mfumo mzima wa sheria wa Tanzania. Serikali ya Muungano inaweza ikaamua chochote kuhusu muungano. Hapa tunaambiwa itapigwa kura kwa maana ya bunge zima, na ni sawa kwa maana ya bunge zima tupate 2/3, lakini mara nyingi sheria ikishapitishwa hapa inatakiwa iende kwa table katika Baraza la Wawakilishi. Unajiuliza tutasoma mara ngapi kama nchi kwamba kuna matatizo tunatunga sheria, lakini ikienda kule inakwenda kukataliwa. Na hii ni moja katika sheria, isipokuwa itumike whip ya chama inaweza ikakataliwa Zanzibar. Hiyo labda itumike whip ya chama, kwa sababu ingekuwa njia rahisi ya kuishirikisha serikali ya Zanzibar ni rahisi, na ipo mifano mingi ambayo sheria iliyotungwa huku bila kushirikisha kwa Zanzibar kule zimekataliwa. Mojawapo ilikuwa ni ya Deep Sea, ilipitishwa kwa magube hapa kwa sababu ya utaratibu kwamba serikali ya muungano inaweza kufanya lolote ile kisheria, hailazimiki kushirikisha Zanzibar. Hilo ni kosa kubwa la kikatiba. Kwa hivyo mimi nasema binafsi nawafiki suala la kuhamisha, lakini ninavyoona mimi kwamba taratibu hazijatimia. Mojawapo ni kujaribu kuwauliza wananchi kwamba wanataka makao makuu ya nchi yao yahamishwe yaje Dodoma. Upande wa Zanzibar hatukuwahi kuona kwa maana ya kura ya maoni au njia yoyote ile ya kuwashirikisha wananchi. Asante sana Mheshimiwa Spika.